Serikali hii imefanya mambo makubwa, kwa maana ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwamba imeweza kuiboresha secretariat. Secretariat imekuwa na call center yake, kwa maana ya kwamba kupokea malalamiko na kuweza kupokea changamoto ambazo wanazipata waomba kazi na zinatatuliwa hapo hapo. Kwa hiyo secretariat imejipanga vizuri, na ikumbukwe kwamba call center yetu ina wataalamu wasiopungua watano mpaka saba. Lakini sasa ni vyema umma ukafahamu kuwa nchi nzima waombaji kazi ni wengi, wanaweza wakapiga simu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo anapojibiwa kwamba subiri, kuna mteja mwingine anahudumiwa, waelewe kwamba ni kweli kwamba kunakuwa na wateja wengine wanahudumiwa, kwa sababu idadi ya watu walioko kwenye call center kuihudumia nchi nzima kwa wakati mmoja kwa kweli ni changamoto, lakini tunajitahidi na hatuachi kumjibu mtu na wala hatuachi kutatua tatizo la mtu. Tunawasihi sana waombaji kazi na wale ambao ni wadau, kama wanahitaji kuuliza au kupata ufafanuzi, watumie deski letu la malalamiko, lakini wapige call center, watapata majibu ya kujitosheleza. Lakini pia tunawasihi kwamba wawe na lugha zenye staha, kwa sababu inatokea wakati mwingine lugha zao zinakuwa hazina staha, wakiwafokea maafisa wetu kwa lugha ambazo sio sawa. Lakini pamoja na kwamba Sekretarieti ya Ajira ina wataalamu wenye weledi, inao maafisa wenye sifa na wenye weledi na uvumilivu mkubwa, lakini nao ni binadamu, wanahitaji basi kuulizwa kwa lugha zenye staha. Kwa hiyo tuna waushauri umma kwamba popote pale unapotaka kupata ufafanuzi ufanye mawasiliano ya moja kwa moja kupitia dawati letu la msaada, ambapo utapata majibu yanayotoa ufafanuzi wa kile unachokiuliza, badala ya mtu kusafiri kutoka huko aliko, kwa maana ya kutumia gharama kusafiri na kufika ofisi za Sekretarieti ya Ajira kuja kuuliza jambo moja tu ambalo anaweza kujibiwa huko huko aliko.